Mimi bwana ni Mshamu Nasoro Njungwa, ni dereva wa kilimo. Sasa nilivyokawepo hapa, ikawa Mzee Kawawa akitoka huko akifika hapa ndio namwendesha mimi. Kama yuko Nachingwea na kumpokea kule na kuja hapa, nashughulika vijijini. Anapoondoka kama anatokea Nachingwea nampeleka, anaingia kwenye ndege, mimi narudi hapa mpaka alivyokuwa ameachia. Ameacha ubunge, asiye, ikawa amechukua jamaa wengine tena, mimi ikawa ndio nimetengana naye.
Kwa nini Mzee Kawawa alikuwa anapenda, yani kwa mfano akitoka Dar es Salaam akifika Mtwara lazima aagize magari kutoka Liwale amfuate ndipo aje huko?
Yeye wakati huo alikuwepo kama mbunge hapa na kulikuwa na gari yake ya kutembelea. Sasa akishatoka ile gari anaiacha hapa. Sasa kama anakuja akifika Nachingwea anaagiza gari yake kutoka Liwale imfuate. Na wakati anaondoka kama anasafiri Mtwara, inabidi mimi lazima nimpeleke Mtwara. Kule anapanda ndege, mimi narudi hapa.
Mji ambao ulikuwa unajulikana kabisa hapa Liwale ni maeneo gani enzi zake, enzi za Kawawa?
Enzi bwana, muda sasa ilivyokuwa mji unajulikana sana ni kule chini hapo bondeni hapo. Alafu baadaye kutokana na mikopo mikopo ya bati, yeye ikabidi awagawe wananchi, ndio mji sasa ukaanza kupanda juu huko kote. Mimi kwa kweli yeye stori yangu kubwa kwa kuwa nimemwendesha kwa usalama tu, lakini sasa mafao yangu sikupata baada ya kustaafu kazi mpaka hii mafao siyajui.
Kwa hiyo unazungumzia mafao ya kumwendesha yeye au mafao kutokana na kazi yako toka uajiliwe na umestaafu mpaka leo ndio hujapata mafao?
Mafao yangu ya kutoka niajiliwe, maana yeye alinikuta toka nimeajiliwa mpaka nimestaafu kazi sijapata mafao yangu mpaka hivi.
Kwa hiyo umeajiliwa mwaka gani na umestaafu mwaka gani?
Mimi nimeajiliwa 78.
Na je, ulipojaribu labda kufuatilia kitu gani ambacho kilikuwa labda kimekwamisha ili kupata mafao yako hayo?
Nimejaribu kufuatilia fuatilia kila njia, wananiambia bwana, sisi hiyo tunaituma. Kila nikirudi hapa nikikaa hamna. Nimejaza mafomu kupeleka huko, mwenzi wake yangu sijapata mpaka hivi hamna. Wakanambia nenda mkoani, nikaenda mkoani, nikarudi mpaka hapa. Wanasema ngojea tunafanya mpango mpaka hivi. Na vitambulisho hivi vyote ninavyo. Nimeajiriwa kazi kilimo mwaka 1968. Nimefanya kazi Wizara ya Kilimo, nimestaafu 1998. Mafao yangu kila ninapoandika barua huwa sipati. Wakaniambia cheki imeletwa. Alafu baadaye wakaniambia cheki imechacha. Ndio toka hiyo basi moja kwa moja mpaka hivi. Nilipitia kilimo hapo hapo, alafu nikaenda Lindi kwenda kuulizia, na nimeandika tena mabarua kupeleka Dar es Salaam, jibu sijalipata mpaka hivi. Ombi langu lilibidi Ili nipate tu haki yangu. Naomba nisaidiwe kutokana na shida niliyokuwa nayo. Ningeomba nipate haki yangu kwa kuwa hali yangu sasa hivi ndio mzee kabisa. Cheki waliosema wa michache hiyo hamna tu, wasiwasi elewi tu, maana ilibidi waandike nyingine. Haya, nafikiri hawakuandika, sijaipata tu. Tarehe wameandika vipi? 2004.